أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha kuonana tena leo hii katika kikao chetu cha 12 katika halaka yetu ya 12, sawa sawa na tarehe 12 ya Ramadhan, sawa sawa na mwezi 12 wa Ramadhan. Na kikao chetu cha leo tutaondokea kwenye aya ya 101 baada ya kukamilisha aya 100 kuzifanyia tarjama, lakini vile vile na kuzifanyia sherehe fupi. Aya 101 ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema: walamma jaahum rasulun min indillah, na zamani walipowajilia wao mtume anayetoka mbele za Mwenyezi Mungu, na pindi walipojiliwa wana wa Israeli, walipojiliwa Mayahudi na Mtume Muhammad, mtume anayetoka kwa Mungu ambaye ni Mtume Muhammad. Mtume huyo Muhammad aliyekuja, musaddiqun lima ma'ahum, ni mwenye kusadikisha kile kilichokuwa pamoja nao. Mtume Muhammad aliyekuja, mafunzo yake na maelekezo yake yalikuwa yanakwenda sambamba na yale yaliyokuwepo kwa Mayahudi na kwa wana wa Israeli. Jambo la kushangaza, nabadha fariqun min alladhina utul kitab Likatupa kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, likapuuza kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, Kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hawakujali, hawakuwa na habari yoyote. Waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui alichokuja nacho Nabii Muhammad. Mafunzo aliyokuwa nayo ndiyo mafunzo yale yale ya Musa na Isa na mitume waliopita, na Qur'ani inakubaliana na yale yote yaliyopita. Walamma jaahum rasulun min indillah, na pindi walipojiwa wao ni mtume anayetoka mbele za Mwenyezi Mungu, musaddiqun lima ma'ahum, mwenye kusadikisha kile kilichokuwa pamoja nao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, lilitupa kundi katika wale waliopewa kitabu, walivunja kundi katika wale waliopewa kitabu, kitab Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui. Wattaba'u ma tatlu shayatin, wattaba'u, na wakafuata, ma tatlu shayatin, yale yaliyozushwa ni mashetani, yale yaliyofuatwa ni mashetani, wakidai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Suleiman, ala mulki Suleiman, katika kipindi cha utawala wa Suleiman, wakafuata yale waliokuwa wanayafuata mashetani kwenye kipindi cha utawala wa Suleiman, na walichokuwa wanakifuata Mayahudi kilichokuwa kinasomwa ni mashetani na kinafuatwa ni mashetani ni uchawi, ni ukafiri. Wama kafara Suleiman, na hakukufuru Suleiman, kwa kuwa Suleiman alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume huwa hawakosei na wala hawakufuru. Walakinna shayatina kafaru, na lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihr, wanawafundisha watu uchawi. Sulaimani kama mtume wa Mungu hakukufuru wala hakuwafundisha watu uchawi. Mayahudi wao ndio waliokuwa wanakwenda kwa mashetani kusoma uchawi. Wama unzila ala almalakain, na kile kilichoteremshwa juu ya malaika wawili, Bibabil, katika nchi ya Babil, katika ardhi ya Babil, Haruta wa Marut, ambao ni Harut na Marut.
Wama yuallimani min ahadin, na walikuwa Haruta na Maruta hawamfundishi yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie, mpaka waseme wanayemfundisha, innama nahnu fitna, hakika hapana vingine, sisi ni fitna. Haya tunayoyafanya ni mambo ya kufitinisha. Innama nahnu fitna, sisi ni fitna, hakika hapana vingine, sisi ni mitihani wa kutazama. Je, mtatii hiki tunachowasomesha? Mtafuata maelekezo yetu ya kutotumia vibaya elimu hii? Wama yuallimani min ahad, na walikuwa hawamsomeshi yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun, hakika hapana vingine, sisi ni fitna, sisi ni mtihani. Fala takfur, basi usikufuru. Fayataallamuna minhuma, basi wanajifunza kutoka kwao, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale mambo ambayo yufarriquna bihi, yanaleta utengano kati ya mtu na mumewe. Ma yufarriquna bihi, kile kitu ambacho kinawatenganisha baina almar'i wa zawji, kati ya mtu, kati ya mke na mumewe. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa wao ni wenye kumdhuru yoyote kwa uchawi wao isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wayataallamuna minhuma, wayataallamuna, na wanajifunza, ma yadhuruhum, yale yanayowadhuru wao, wala yanfa'uhum, na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu, na hakika walijua, laman ishtarahu, yoyote mwenye kununua haya, yoyote anayekhiari haya. Walaqad alimu, na hakika walijua, laman ishtarahu, yoyote mwenye kuyanunua haya, yoyote mwenye kununua uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, hana yeye katika akhira fungu, akhira yeye hana chochote. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni uovu lile ambalo wamelinunua kwa nafsi zao. Wala bi'sa, na ni jambo baya, Ma sharau bihi anfusahum, lile ambalo zimenunuliwa, lile ambalo limenunuliwa ni nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wao wanajua. Wala bi'sa ma sharau bihi, na ni baya lile ambalo sharau bihi, walilinunua hilo, anfusahum, nafsi zao, kwa kupitia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wao wanajua. Na wangekuwa wanajua wasingefanya hivi wakanunua uchawi. Walau annahum amanu, na lau kwamba wao wangeamini, wattaqau, na wakaogopa, lamathubatun min indillahi khair, basi malipo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ni bora, thawabu zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kutumia uchawi na ushirikina. Lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wanajua. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao wameamini, wamemwamini Mtume Muhammad, wameiamini Qur'ani, wameamini ufufuo. Enyi ambao mmeamini, mmemwamini Musa, mkaamini na Taurati na ufufuo. La taqulu ra'ina, msiseme ra'ina. Waqulu ndhurna, nasemeni undhurna. Wasma'u, nasikieni, kuweni mna tabia ya utii. Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri adhabu kali. Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri adhabu inayoumiza, na wana makafiri adhabu chungu. Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri adhabu kali, kwa sababu ya kupinga kwao maelekezo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawatamani wale waliokufuru, hawapendi wale waliokufuru miongoni mwa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, ambao ni Mayahudi na Wakristo, walal mushrikina, wala mushrikina, wale wanaoabudu masanamu na kupinga ufufuo. An yunazzala alaikum, kuteremshwa juu yenu nyinyi, min khairin min rabbikum, miongoni mwa kheri inayotoka kwa Bwana wenu. Wakristo, Mayahudi hawako tayari kuwaoneni nyinyi Waislamu mnateremshiwa kheri kutoka kwa Bwana wenu.
Mnateremshiwa kitabu, mna mtume mwema anawaelekezeni. Ahlul kitabu hawako tayari kuyaona hayo. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Mwenyezi Mungu anamhusu kwa rehema yake amtakaye, na Mwenyezi Mungu anamukhasis kwa rehema yake amtakaye. Mungu rehema yake anampa yoyote, hawapi tu Mayahudi na Manaswara. Wallahu dhul fadlil azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Ma nansakh min aya, ile tuliyoifuta miongoni mwa aya yoyote, ile tuliyoifuta miongoni mwa ishara yoyote, au nunsiha, au tuliyoisahaulisha, naati bikhairin minha au mithliha, tunaleta bikhairin minha, tunaleta nzuri zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano wake. Aya yoyote, ishara yoyote tunayoiondoa au kuisahaulisha, tunaleta aya nyingine nzuri zaidi au mfano wake. Alam ta'lam, hivi hujui, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, hakuna ambacho anashindwa kukitenda. Alam ta'lam, hivi hujui, anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, kwamba Mwenyezi Mungu ni wake yeye utawala wa mbingu na ardhi. Wama lakum, na hamna nyinyi, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin wala nasir, miongoni mwa mtawala, miongoni mwa mlinzi, wala nasir, wala mnusura, wala msaidizi. Am turiduna, au mnataka, an tasalu rasulakum, kumuuliza mtume wenu, kama suila Musa min qabl, kama alivyoulizwa Musa hapo nyuma. Waman yatabaddali lkufra, am turiduna, je, mnataka nyinyi makafiri wa umma huu, nyinyi watu wa zama hizi, an tasalu rasulakum, kumuuliza mtume wenu kama alivyoulizwa Musa, min qablu, hapo nyuma, min qablu, hapo zamani. Waman yatabaddali lkufra bil iman, na yoyote mwenye kubadilisha ukafiri kwa iman, yoyote mwenye kuchagua ukafiri akaacha iman, faqad dhalla sawaa as-sabil, hakika amepotea njia iliyokuwa sawasawa. Wadda kathirun min ahli alkitab, wadda kathirun min ahli alkitab, wanatamani wengi katika ahlul kitab, wanapenda wengi katika Mayahudi na Wakristo, lau yaruddunakum, lau wanawarudisheni nyinyi, Min ba'di imanikum, baada ya kuamini kwenu, baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu, kufara, kuwa ni makafiri. Wanalitamani hilo. Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu tu ya hasad iliyowapata kutoka mbele za nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwabainikia wao haki. Fa'afu, basi nyinyi Waislamu sameheni. Wasfahu, na puuzeni. Wasfahu, na acheni. Wasfahu, wachilieni mbali. Wasfahu, potolea mbali. Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamrih, mpaka aje Mwenyezi Mungu na amri yake. Hatta ya'ti Allahu biamrih, mpaka alete Mwenyezi Mungu amri yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa aqimu sala, nasimamisheni swala. Wa aqimu sala, na kamateni swala, na dumuni kwenye kusimamisha swala. Wa atu zaka, na toeni zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khair, miongoni mwa kheri, tajiduhu inda Allah, mtaikuta mbele za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuona. Sadakallahu al-aliyyul azim. Mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha aya 10 tarjama yake kutoka aya ya 100 mpaka aya ya 110 ya Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu akitupa uwezo wa kushinda salama na kuamka salama, kesho tutaanza aya ya 111 mpaka aya ya 120. Baada ya kuzitarjama aya hizo, sasa naomba tuanze kuzibainisha. Lakini kabla ya bayan, naomba tumswalie Muhammad pamoja na ahli zake mara tatu, kwa sababu Naam, tuanze kwenye kuibaini aya ya 101. Walamma jaahum rasulun min indillah, na pindi walipowajia wao mtume anayetoka kwa Mwenyezi Mungu, walipojiwa Mayahudi na Manaswara na Mtume Muhammad ambaye ni mtume anayetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume Muhammad huyu hana tofauti na mitume waliopita. Ma kuntu bid'an minar rusul, hana tofauti na Nabii Musa, hana tofauti na Nabii Isa, hana tofauti na Daudi na mitume wengineo. Musaddiqun lima ma'ahum, ni mwenye kusadikisha yale yaliyokuwa pamoja nao. Mafunzo ya Mtume Muhammad na maelekezo ya Mtume Muhammad na maelekezo ya Mtume Muhammad yalikuwa hayana tofauti na mafunzo na maelekezo ya mitume hao waliopita. Musa, Isa, Daud, Sulaiman, wote walifunza kwenye kumwabudu Mungu mmoja. Hakuna mtume aliyekuja akasema aabudiwe yeye. Musaddiqun lima ma'ahum. Kwa hiyo mitume hao wote walifunza wa kuabudiwa ni Mungu mmoja, kuamini siku ya mwisho, ufufuo, na kuamini vitabu vya Mungu. Na ndiyo tukasema kwamba unaposoma Taurati na Injili na Zaburi ukapata zipo aya zinakubaliana na Qur'ani takatifu, kaa ukijua kwamba aya hizo ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma katika Biblia takatifu, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Maneno haya ni ya Mungu, ni yale yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, ndiyo yale yale. Usikum biljar, na wausieni mema, na wausieni majirani watendeni mema, ndiyo yale yale. Ukizisoma amri kumi, katika amri kumi za Mungu zilizoko ndani ya Taurat ni usizini, ndiyo yale yale inayosemwa ni Quran, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na ndiyo maana Quran nasema musaddiqun lima ma'ahum. Kwa hiyo mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad ndiyo yale yale ya mitume waliopita. Kwa hivyo ukisoma andiko ndani ya Taurati, ndani ya Injili, ndani ya Zaburi, linakuambia kwamba hakuna haramu. Haramu ni kile unachokitoa. Andiko hilo lina matatizo, hiyo ni mikono ya wanadamu. Wakati amri inasema usizini, Amri inasema, maelekezo yanasema usile nguruwe, usinywe pombe. Innama alkhamr walmaisir walansab walazlam rijis min amali shaitan, pombe. Kwa hiyo ukipata ndani ya Biblia takatifu kuna aya zinaruhusu pombe, wakati Qur'ani inakataza pombe, kichwa chako kiseme aya hizo sio za Mungu. Mungu hawezi kuruhusu pombe. Musaddiqun lima ma'ahum, Mayahudi na Manaswara na Ahlul Kitab walipoona kitabu hicho na wakampata Mtume Muhammad amekuja na yale yale yaliyofunzwa na mitume wale, nabadha fariqun min alladhina utul kitab, nabadha fariqun min alladhina utul kitab, likatupa kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, kitab Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Mwenyezi Mungu nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui. Nini kilichotokea baada ya Mayahudi na Manaswara kuthibitisha na kutambua kwa uhakika kwamba kilicholetwa alichokuja nacho Mtume Muhammad ni kweli? Kundi la Mayahudi na Manaswara wakaacha maelekezo ya Mungu, wakafuata matamanio ya nafsi zao, kana kwamba hawajui haya aliyokuja nayo Mtume Muhammad ndiyo yale yale ya Musa na Isa na mitume wengine. Na ndiyo maana nimalizie kwenye kuibainisha aya hii ya 101. Na ndiyo maana kama Waislamu, maneno mazuri haya, kama Waislamu watafuata Uislamu wao na kama Mayahudi wataufuata Uyahudi wao kama alivyoelekeza Nabii Musa, na kama Manaswara na kama Wakristo watafuata Ukristo wao kama alivyoelekeza Nabii Musa, hakuna fujo, hakuna ugomvi, hakuna kugombana, hakuna kuzozana, hakuna kupigana, hakuna kunyosheana vidole. Kama Waislamu watafuata Uislamu wao, Mayahudi watafuata Uyahudi wao, Wakristo watafuata Ukristo wao. Yanayotokea duniani leo, la ila haulai wala ila wala ila haula. Waislamu si Waislamu hawajulikani, Mayahudi si Mayahudi, Wakristo si Wakristo. Ndiyo tatizo tulilokuwa nalo. Nataka nikupe mifano miwili mitatu ya haraka haraka. Nianze kwa Waislamu wenzangu. Hivi Uislamu unaruhusu wizi? Ha? Uislamu hauruhusu wizi. Mbona unapokwenda kuswali kwenye misikiti ya Waislamu, kwenye nyumba za ibada za Waislamu, ukiwa na viatu vizuri, viatu vyako vinaibiwa?
Sasa Muislamu anaiba? Ha? Muislamu haibi. Na hii ni ishara kwamba sisi hatujulikani kwenye Uislamu, hatuko kwenye upagani, hatuko la ilaha ulai wala ilaha ula. Hakuna dini nayo Uislamu hauruhusu wizi. Asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Mpaka Mungu analeta amri kali ya kutisha ya kikatili, mwizi mkateni mkono ili tumuone kesho anaiba na nini. Mungu hapendi tukatwe mikono sisi. Lakini sasa tabia mbaya leo, haya viatu, wizi wa viatu ndani ya misikiti ya Waislamu. Yuko mmoja katika mashekhe wetu anapenda kuchekesha, Mungu amhafidhi, tuko naye hapa Dar es Salaam. Siku moja anatoa kisa, anasema wakati tuko msikitini hivi sasa waizi wa viatu wamebuni njia mpya ya kuiba viatu. Jamaa alikuwa anaswali, viatu ameweka nyuma kidogo, pembeni kidogo. Sasa mwizi akawa anamfuatilia. Angalia, mtu amekuja kuswali swala ya dhuhuri, anamwambia Mungu alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu nakushukuru kwa sifa njema zote ulizonipa. Arrahmanir Rahim, Mungu una huruma wewe kubwa. Maliki yaumiddin, Mungu siku ya malipo unaitawala wewe, Mungu naomba uniongoze. Halafu wewe anaiba viatu. Sasa anasema huyu shekhe, anasema waibaji viatu misikitini wamekuja na staili mpya. Jamaa na swali akawa anamfuatilia tu viatu atavichukua vipi. Sasa mwisho akaona amtaimu kwenye salamu. Sasa ndugu zetu Ahlu Sunna wao wanaposwali wakitoa salamu huwa wanazungusha uso upande wa kuume na kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sasa viatu vilikuwa jamaa ameviweka kwenye upande wa kuume. Sasa alipopiga salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, anachungulia viatu vipo. Alipopiga salamu ya pili assalamu alaikum wa rahmatullah, akapigwa hapo hapo. Haitaki salawatu hiyo. Anasema hapo viatu jamaa akachukua. Anamaliza Allahumma salli ala Muhammad, anaangalia vimeshakwenda. Kwa hiyo waizi wa viatu wana staili mpya hivi sasa. Sisi mashia alhamdulillah, sisi hatuzungushi uso. Sisi tunasema tu assalamu alaikum, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na macho yetu yanapiga kuume na kushoto. Huwezi kutupiga sisi mashia. Naomba salawatu kwa ajili ya mashia. Naam, ala kulli hal, nataka kuleta mfano kwamba Waislamu wakiukamata Uislamu wao wakawa Waislamu kweli, hakuna fujo, hakuna mizozo, hakuna uzinzi, hakuna Muislamu anazini. Leo wanaoitwa dada poa, kwanza limetafutwa neno dada poa ili kuifanya ile kazi chafu na mbaya kwamba ina nafuu. Hawa sio dada poa, hawa ni malaya, hawa ni watu wanauza miili yao. Hawa sio dada poa, kwanza sio dada. Naomba muwe makini na hii misamiati. Hii ni misamiati michafu, ni misamiati inayotumia kuhalalisha mambo kama vile ushoga kuzungumzwa lugha ya kwamba ni ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa ni mke na mume. Huwezi ukasema liwat, ushoga ni ndoa ya jinsia moja. Huu ni uongo, ni taharifu.
Huwezi ukasema dada poa, hakuna dada poa. Dada ni mtu mwenye heshima. Unamjua dada? Dada ni yule uliozaliwa naye, baba yako mmoja, mama yako mmoja. Dada, unamjua dada? Dada ndiyo roho yako. Na kama umezaliwa kwenye familia yako hauna dada, lia sana. Na kama umezaliwa na akina dada, furahi sana. Hakuna ndugu wenye huruma na upendo kama vile dada. Kaka, mnaweza kukaa mwezi mzima wala hamuwasiliani. Dada huruma yake ni kama vile mama. Hatuwezi kuutumia msamiati huu kwa wanawake kwa malaya wanaojiuza. Hawa ni malaya wanaojiuza, sio dada poa. Kwa hivyo ala kulli hal, kwa hiyo tungekuwa tunafuata hayo, Uislamu ungekuwa salama salmini. Lakini na Wakristo leo hivi ni kweli manaswara Wakristo wanavyoingia makanisani na vijimini na vijiskati, ndiyo maelekezo ya Biblia? Ndiyo maelekezo ya Taurati? Ndiyo maelekezo ya Injili? Angalia wanavyovaa masista ambao ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa kanisa, wakati watu wote sisi ni watumishi wa Mungu. Na yanayofanywa na Mayahudi kuwaua watu wasiokuwa na huruma, kuanzisha madanguro, kila jambo chafu hapa duniani waanzilishi wake ni Mayahudi, ni Waisraeli. Kwa hivyo nataka kusema kumaliza kwamba Waislamu wakifuata Uislamu wao, Mayahudi wakafuata Uyahudi wao, anavyosema Mungu ndani ya Taurati, anavyosema Musa mtume wao, Wakristo wakafuata yaliyopo ndani ya Injili, wakafuata anayoyasema Isa, dunia hii itakuwa mahala pa amani, mahala pa upendo, mahala pa mshikamano, mahala pa maelewano, mahala ambapo panakalika kwa salama salmini. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.